Oya. Bwana ndugu yangu, mimi nimekuja hapa ndugu yangu sio kwa mazuri. Na jambo kweli kweli. Na hili jambo linanipelekea mpaka mimi nakuwa na stress. Wanasemaje?
Wanasema stress.
Kizungu iko ndugu yangu, unashindwa kukielewa, iko ni kizungu. Sasa ndugu yangu mimi bwana, nina jambo linanichanganya, linanipelekea mpaka msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo naupata kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu amekuwa na gumzo, Mwaija amekuwa na tabu. Mimi sasa hivi nashindwa kufanya jambo langu. Mwaija amekuwa na kichefuchefu mdudu yule, amekuwa hana kela, amekuwa mtu mwenye hila na kinaya. Amekuwa mtu ambaye hata nashindwa kumuelewa. Hivi ninavyokuambia nina kibarua kanipa takriban wiki ya pili sasa nafanya ndugu yangu. Mke wangu amenipa kibarua tosha. Amenipa kibarua kizito. Amenipa kibarua ambacho mwenyewe huwezi kukifanya. Kila ifikapo saa 12 asubuhi mpaka saa 7 mchana jua linawaka ndugu yangu. Ameniweka kwenye jua na nimekaa kama ng'ombe, yeye amenikalia juu. Wewe unavyojua ndugu yangu, mbavu zangu mimi za paka. Ninaweza kuvumilia mzigo mzito wa mke wangu? Yeye anasema kwamba eti madai yake anataka jua lile asubuhi mpaka la mchana limpunguzie matege, kwa sababu asubuhi tunapata jua la vitamin D. Kwa hiyo akasema ili kinipunguzia matege na kuatiliza hata mimba ile aliyokuwa nayo, mtoto akija akazaliwa baadaye haitakuwa na tatizo, mtoto kwa hana matege. Kwa hiyo nikaona da, huyu mke wangu mimi ananyanyasa, na bado kadri anavyozidi kuishi mimi na yeye ndani, anavyonipiga piga, anavyonichukulia, sijui ananichukulia chukuliaje. Sasa mimi nashindwa kumuelewa. Kwa hiyo nikasema hapa cha kufanya kabla ya kupewa ushauri na wewe, mimi nimeamua mambo haya mawili. Kama sio kumpiga talaka basi nimtafutie mwanamke mwenzie.
Wanasema wewe mwanaume washoka. Kwa Kiingereza wanasema legend.
Msemaje hapo?
Yaani shujaa.
Mimi bwana ni shujaa. Mimi shujaa na kuashiria kwamba ni shujaa kuliko wewe malkia wa nguvu. Mimi yule mwanamke nataka nimwache.
Kwa hiyo umefikia maamuzi kama hayo.
Mimi nilichokiona ni bora nimpige tu talaka, kwa sababu siwezi kuishi na mwanamke golong'onde, siwezi kuishi na mwanamke kifurugobe. Mwanamke amekuwa na kinaya, mtu anayejamba kujinusa mwenyewe, amekuwa na hila. Mwanamke gani? Kwanza sichokijua ndugu yangu, yule mimi namstiri. Namstiri, hana uzuri wa aina yoyote kusema kwamba nishughulishe mie. Mimi nalipa pango mwenyewe nyumbani kwangu. Ubaya aliokuwa nao namstiri aonekane mwanamke, akikaa aonekane kabisa yule ana mwanaume, asionekane kama mwanamke mwenye ila mbaya, mwenye tabia mbaya au mwanamke ambaye hapendeki. Kwa hiyo mimi namstiri cha kwanza. Na kingine usichokijua ndugu yangu, kwenye upande wa mimba, yule bwana asiwaze, atakapojifungua mtoto nitamlea, ila siwezi kuishi naye, nataka kumwacha.
Kweli.
Siwezi kuwa na mwanamke mbavu, siwezi kuwa naye. Mimi ndo mwenyewe. Hakuna
Tena endelea kuongea upumbavu wako kama ulivyokuwa unaongea. Ongea kama ulivyokuwa unaongea. Nataka uongee upumbavu wako uliokuwa unaongea. Alafu kwani wewe mbwa wewe shika shika utakia. Ehe, wewe nyumbani nilikwambia nini asubuhi? Nilikwambia unipikie nini? Muone kwanza sura yake hivi imempalama, mtafikiri kama mwagiwa uji wa asubuhi. Hivyo mwanaume unanitafutia nini? Nimekwambia unipikie viazi asubuhi hujanipikia. Nimekwambia udeki uje deki, vyombo hujaosha. Alafu unatoka nyumbani unakuja bichi kula maisha. Kwa nini sitaki kula maisha?
Shikamoo mke wangu.
Shikamoo mke wangu mbwa wewe. Eh?
Woo, woo.
Sasa sikiliza, wewe nataka nikuonyeshe kazi. Hivi shemeji, huyu mwanzo kafundwa.
Kiukweli amekosea. Lakini wanasema sabe mara yake 70.
Mara 70 nimsamee. Sasa nisikilize.
Allah.
Wewe si unajizima data. Yaani leo nataka nikakuonyeshe nyumbani. Yaani vile ninavyokuonyesha leo nataka nikuonyeshe.
Allahu akbar.
Yaani ninavyoongea wewe unanielewa. Hapa sitakula vichwa wewe.
We
Sina mimi leo nitakuonyesha, umenisikia eh?
We mnafiki sana mshikaji wangu.
Sijanipigia. Unafika nini? Hivi mimi naongea kwa hivi mimi naongea afu unaniletea masiala eh? Umenisahau eh? Umenisahau nakuuliza.
Hamna mke wangu, hamna mke wangu.
Nyumbani. Nyumbani. Weji makabila, pita huku.
Asante. Naenda.
Nakuchakaza, unajua nakuchakaza eh?
Sasa mke wangu mbona kawaida? Nasema mtoto hufai.
Chakula kwanza unakuja kunisumbua sumbua, mimi nakusumbua kama mtoto mdogo vile.
Yalawe inauma, yalawe.
Muone kwanza, yaani unaniacha tu hujui nakula nini, nafanya nini.
Najikaza kisabuni.
Wewe hujui kama kazi yako ukiamka ubidi unipikie mimi nishibe. Eh? Eh, mavyombo ulikuwa unamwacha nani uko ndani?
Nimekuomba msamaha mke wangu ameisha.
Unakuomba msamaha, muone kwanza unaenda kuogelea ogelea afu mimi unaniacha hapa, ina maana mimi sitaki kula maisha. Muone sura lake vile mpalama vile.
Sasa mke wangu mwenzio, mimi nimekuelewa.
Sio kwamba nimekukatalia, nimekuelewa vizuri tu mke wangu. Ndio maana nimekuja mpaka nyumbani, sijakukimbia au labda mwana mimi nimekukimbia. Sasa mambo ya kupigana pigana, kuonana onana, kutesana sana, ndio yale mama Amina mbele, Amina bele bele. Inakuwa sio vizuri mke wangu. Mimi ni binadamu na mwili pia wote mwili. Na nyama hizi zinauma. Kwani mimi nimekuelewa? Au nimekupinga mimi njiani mke wangu? Si nimekuja?
Muone kwa sura lake vile. Hivi unadhani nilivyokupa nafasi ya kuongea kwa unajitilika mwenyewe mtafikiri umeambiwa kafunge breki Kigoma, muone kwa sura lake vile. Alafu nisikilize wewe.
Baya.
Afadhali kwa baya. Muone kama amekanyaga na mwendo kasi vile. Alafu nisikilize nikwambie. Kuanzia leo ole wako utoke humu ndani pasipo kuniambia. Umenielewa eh? Sasa wewe toa hivyo vikwato vyako. Nenda kwa marafiki zako. Kajiongeleshe huko afu rudi hapa afu uone nitachokufanyia.
Mimi nimekuelewa mke wangu. Na utosikia mimi kutoka, akija rafiki yangu aina yoyote, sitokubali kutoka, na akija nitamuuliza unataka kunipeleka wapi? Watu tofauti, sisi tukatembea wapi? Nakwambia mke wangu hataki nizurure, hataki niende kokote. Mimi nimekuelewa mke wangu na kuna tatizo. Nimekuelewa mke wangu, sipendi kupigana pigana, ni kwa sababu vizuri. Nimekuelewa.
Nimeshakusikia. Maana wewe ukipaga nafasi basi unatiririka, mtafikiri kwamba umeambiwa sasa ukafungia breki Kigoma. Haya ndani. Wapi? Ndani.
Naenda mke wangu.
Sio hivi nakwambia ndani uelewi wewe.
Sawa. Sawa mke wangu. Naenda mke wangu. Naenda.
Ndani.
Haya.
Ngoja kwanza.
Afunge mlango.
Ufunge mlango, mimi nalala wapi muone kwanza.
Sawa.
Chula nini wewe ufunge mlango?
We. Wapi? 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 Nani anaweza kulicheza Sagalumba? Ndo Sagalumba ili hapa atakulicheza wewe. Hivi ndugu yangu mbona mnafiki sana? Eh? Mbona mbea sana? Eh? Mimi nimekuuzi nini siku ile mpaka kwa mke wangu kama ukaongea ongea chiti, eti unataka kuharibu ndoa yangu. Unaweza kuharibu ndoa yangu wewe? Sasa ndugu yangu niko kama bati nilikuwa nakusaka. Wasaka nao ndo wapata nao. Nimekuona kivyovyote vile bali mwanangu tumalizane hapa hapa. Sitaki urafiki na wewe kwa sababu wewe sio mwanaume. Mimi nakuona kama mtoto wa kike tu rafiki yangu.
Eti kuanzia leo sikutaki, staki ujamaa na wewe. Kwanza wewe mtoto wa kike. Kwa sababu unafua nguo. Pili unaosha vyombo. Cha tatu unafungiwa ndani. Wanasema wewe mwali.
Hizo dharau mwanangu. Hizo dharau mshikaji wangu. Sasa sikia mwanangu, mimi sitakugombana na wewe kwa sababu unaweza kufanya kitu kibaya hapa, tukapigana hapa, nikakupandia juu, mwisho wa siku watu wakaja kibao hapa wakatuchomoa chomoa hapa. Wakati huo mimi niko juu huko chini, watamwaga damu hapa. Sitaki matatizo na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo ninachokiona tu, naomba tufute urafiki baina mimi na wewe, tusijuane, kila mtu afanye mambo yake.
Haina dogo. Umefikia hatua kama hiyo.
Ndio.
Haina dogo. Didi.
Kata.
Nikate na wewe ukate.
Kata. Sio hivyo. Nimekwambia tukate urafiki mimi na wewe, kata.
Haina doba.
Kata mwanangu.
Kata mwenyewe.
Kata wewe.
Aku ekata ewe simamua tukate.
Nimeamua. Sawa.
Haina doba. Usije nyumbani.
Na wewe usije kwetu.
Ukija kwetu nakubonda.
Subutu. Jaribu uone. Ukija kwetu mimi wewe nakugeuza mbwa.
Haina doba.
Mwangalie kwanza. Kazi umbea tu. Tusijuane mwanangu. Na ukija kwetu mimi nakutimua wewe. Angalia jicho lake baya.
Nisikize mpuuzi. Tena naomba unisikize vizuri eh? Tena niangalie ninavyoongea. Hivi vyombo nataka uvioshe na vitakate. Sitaki nisikie shombo hata kidogo, sijui unanielewa? Sasa wewe toa mbaga zako nenda kwa marafiki zako kule. Kapiga story afu utajisikia kurudi hapa, rudi nyumbani afu uone nitachokufanyia. Yaani uone, yaani leo utajua kama mimi na Mandonga ni mtu na mdogo wake au la. Yaani leo nitakupazabishwa leo mpaka utakoma. Nimesemaje?
Allahu akbar. Mke wangu, wewe mtu mzima au mtoto?
Unasema?
Sasa mimi na masuala ya vyombo wapi na wapi mke wangu? Eh? Mke wangu, toka mimi nikuoe wewe niishi na wewe. Ushakuona mimi nashughulika hata kugusa chombo na nikuosha? Haya masuala gani na yametokea wapi? Iko kisemo cha Mwarabu kutaka kuweka bomba la mafuta Tanzania na Watanzania Waswahili kuweka mgomo. Ndo haya mke wangu matatizo.
Mimi bwana nishasema mke wangu usichokijua vyombo sioshi.
Unasema? Hebu rudia. Kwenda sijakusikia vizuri, unasema?
Nimesemaje mke wangu? Kwa mujibu wa maelezo yako mimi vyombo nitaosha.
Wewe umesema unaosha vyombo wewe. Na kuuza umeniambia unaosha vyombo wewe.
Ndio.
Kwa hiyo una mdomo au? Unaosha uoshi?
Naosha.
Unaosha eh?
Ndio.
Takupa kerubu moja la kichwa wewe. Na ungerudia afu uone wewe nitakumiminia vichwa. Umenisikia wewe? Muone kwanza na kofia lake ile, mtafikiri uyoga uliousu. Unani kupa kibao cha uso mimi. Muone kwanza. Alafu sikiliza, maswala yako kunikolomea kolomea usiku wakati umelala, mtafikiri chura mwisho leo. Umenielewa eh? Kwa hiyo na mdomo hiyo.
Nakuelewa mke wangu.
Muone takutua mimi. Muone na sura lake ile ilivyomparama, mtafikiri uyoga uliokosa ushirikiano vile. Angalie.
Sasa nimeoa, nimeolewa. Kwangu naosheshwa vyombo. Hizi za leo. Sioshi. Sioshi. Mke wangu mimi anikosea adabu. Nyumba yangu mimi anitumikisha kama mbwa, anifanye fanye kama punguani, sioshi vyombo na naviacha futoneshana. Asilete masuala ya uchizi uchizi hapa. Mimi kuosha vyombo wapi na hapo kuosha vyombo mimi. Sasa mimi masuala gani tunakosha chokolo mageni atakuletea mke wangu haya? Hii mimi mimba gani nitakumweleza kila siku kuhangaisha na hangaisha? Sioshi vyombo. Sioshi. Nakasirika kasirika.
Yep. Yep. Naona umegeuka mwali.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu? Toka.
Staki.
Kwani kwako hapa?
Aku mimi nimekuja kukusalimia.
Unisalimie kwani nimekwambia mimi nina matatizo na wewe? Bwana ndugu yangu mimi sitaki unisalimie. Tulifuta urafiki, mwenyewe ulisema kwamba ndugu yangu kila mtu afanye mambo yake, tuvute vute, we mzandiki, we mnafiki, we mweke heke, we una kinaya. Nikasema sawa. Tukafuta urafiki, we kwangu usije na mimi kwenu usije. Wewe umekuja kwangu kufanya nini? Naomba uondoke kwangu.
Mimi siondoki.
Wewe nitakupasua mwana.
Siondoki.
Nitakupasua mwana.
Lakini nampongeza shemeji. Amekufunda. Umefundika. Hivyo hivyo.
Hatoka.
Staki.
Bwana kumwagia maji.
We, nitakubona.
Thubutu, unaona bonde mie? Mavi, huwezi.
Tena saizi siongei peke yako. Utaongea na huyu.
Nani? Nani?
Bodyguard. Hebu fanya maajabu.
Shikamoo.
We, kwanza sauti.
Mimi nilichokisema ndugu yangu, sitaki urafiki na wewe na tulifuta, sitaki shari. Tukakubaliana mimi nisije kwenu na usije kwetu. Mimi sikutaki nyumbani kwangu.
Toa sauti. Wewe mtoto wa kiume. Eti nenda nyumbani kwenu sikutaki. Hauna jipi. Sema nini? Nilikuwa nimekuja kukusalimia.
Salimia.
Tuondoke.
Salimia da kuchua. Na bahati. Leo kanikuta katika siku mbaya. Kanikuta shetani kataja jina Makata, Subiani, Bedwani, lakini ningemfanya kitu kibaya. Yaani ningemwagia haya maji huyu na ningemwagia kweli kweli, angekuwa kama Harmonize. Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua. Ananisikia? Anisikia. Na vyombo vyenyewe sioshi. Kashanitoa katika mudi. Mkosi tu.
Odi. Odi. Shoga. Udugu.
Karibuni.
Kulikoni kuna saizi inahusu? Shida ni?
Kuna shida basi. Kuchoka tu.
Haya.
Karibu.
Tumekufuata wewe, upo?
Nipo nimejaa tele hapa kama mnavyoniona.
Eh?
Ehe. Niambie.
Safi, ndo tumekuja udugu wetu. Kuhusu ile swala jambo la mashura. Siku ndo zishaisha na zishakaribia. Unakumbuka lakini kama nilivyokuambia?
Mwenzangu yani nishasahau. Maana mambo yenyewe ni mengi, nisahau kabisa.
Lazima usahau shoga yangu, maana siku hizi umebaki nyuma kama mfuko wa suruali. Ehe. Sasa shoga, tu hivi tumekuja, vijora ndo hivyo kama unavyoviona. Hebu muonyeshe. Vijora ndo hivyo Kariakoo shilingi 7,000 kila kijora kimoja.
Oh. Kwa hizi ndo sare.
Ndo sare hizo.
Ah. Vijola nimeviona. Lakini shoga yangu, vijola kama hivi hata sina hazi navyo. Yaani vijola vyenyewe hivi shoga yangu, yani kwanza nilivyovifungua tu na kwanza vinatoa uvundo. Yaani kwanza vimenitoa kwenye mudi kabisa. Kwa nyie mmeenda Kariakoo mmezunguka wewe kutafuta vijola. Kwa hiyo mkaona hivi ndio vijola vya kumletea Mwaija. Si ndio? Yaani hapo kwanza nicheke. Sikiza niwaambieni. Shoga yangu mimi, kwa ufupi tu niwaambieni. Niwaambieni hivi vijola mimi sichukui. Na yani sitoi hela yangu kuchukua vijola kama hivi. Kwani sasa vijola, yani sitoi hela yangu kuchukua takataka kama hizi. Mpo. Takataka kama hizi rafiki zangu nyewe mimi sichukui. Sawa eh? Yaani vijola vyenyewe sijui yani mmevitoa uvunguni, sijui kwenye chaga, yani mavijola yananuka, yanatoa mauvundo, alafu mnaniletea mimi. Yaani kwa nini mmeona Mwaija ndio kumletea mavijola kama haya, si ndio? Kwa hiyo kwa kuwashauri tu, mlitokea njia hii eh? Mlitokea njia hii. Chukueni tu takataka zenu.
Yaani shogangu nikwambie, yaani hata nauli tulikuwa hatuna, tumetembea nyumbani hadi Kariakoo wa mguu. Alafu leo unawezaje useme takataka? Unaanzia wapi? Lakini lazima kijoro uchukue.
Shogangu Mwaija, hivi vijora utachukua na hela yetu utalipa.
Sasa shoga ni hivi. Vijora tunachukua tunaondoka navyo. Sawa? Vijora tunachukua tufanyaje? Tunaondoka navyo. Popote tunaona mume wako atavaa hivi vijora na hela atalipa.
We, nisikize. We! Yaani nakwambia ukiona na mume wangu ukimpa hivyo vijola utanitambua. Yaani nakwambia utanijua kama mimi Mwaija au mimi ndo nani. Na msipe hivyo vijola na mpe muone nawaambieni. Kwa nini mnataka mume wangu nyie? Mpepiani ya msuni na wana kwa takataka nyie. Takataka zenu mnaletea mimi hapa. Kuta mmenitoa kwenye muda kuongea. Washenzi wa hapo sijui nita. Mie eti mume wangu atamvisha kijola unanijua Mwaija unanisikia sasa. Kwa washenzi wa
Bwana mama, ujaji wangu mimi hapa sio mzuri. Nimekuja na ujaji mbaya. Na nimekuja hapa mimi nimekerwa. Kuna kitu kinakaa hapa. Hapa hapa takriban miezi 6, miezi 7 sasa. Siwezi kukaa na kitu rohoni kaa hivi. Nikaota lovu mtoto wa watu, kumbe nimezaliwa mzima kwa sababu ya kero kero za binadamu wengine ambao hata kwenye dunia sasa hivi hatakiwi kuwekwa. Alafu kingine nimegundua kwamba sio nidhamu kuongea huku nikiwa nimevaa miwani mbele ya mkwe wangu. Nisamehe kwa hilo, kumlazi mke wangu. Eti mkwe wangu. Umesikia bwana mamangu? Mwanao amenishinda kwa changamoto ambazo nazipata nikiwa naye. Mwanao amekuwa na matatizo. Mimi nimeona kabisa huyu ana matatizo. Haiwezekani mtu mmoja akaja kunisababishia mimi nikashindwa kuishi vizuri ndani ya mji wangu, kwenye nyumba yangu nikashindwa kuishi kwa raha, nikashindwa mimi kujiamini na kuwa huru. Kwa nini anisumbua huyu mtu mmoja? Kwa hiyo nimekuja hapa mama, sija kwa heri. Mwanao amekuwa na matatizo. Mji wa kwangu mimi ananipangia sheria ambazo katika dunia toka nizaliwe sijawahi kuziona. Hata mama yetu hajawahi kuzipanga hizo sheria kama anavyopanga yeye huyu Masamia. Mwenzi eti Masamia. Huyu mke wangu mimi. Si umeelewa mamangu? Huyu bwana amekuwa na muhekeheke, amekuwa mchimbi huyu, amekuwa mzandiki huyu mwanamke, amekuwa mtu ambaye anapenda kunishughulisha shughulisha ovyo. Ananifanya mimi mpaka hapa nakana kitu rohoni mpaka mwisho wa siku nije kupata lovu, nionekane kwamba huyu mtoto kapata lovu. Kumbe maskini ya Mungu nimezaliwa mzima tu, ila kitu kinakaa hapa mpaka inaniuma. Sio, umeelewa mama? Mwanao amekuwa kunipangia sheria mimi nirudi saa 12 nyumbani kwangu. Mwanao huyo huyo amekuwa kunipangia sheria mimi nioshe vyombo, nifagie, nifanye shughuli za nyumbani, niache kutafuta hela sasa nikae naye ndani.
Inafikia hatua mpaka niende kujisaidia chooni, atakwenda na mimi eti nikikaa pembeni mume wangu najisikia lao na kujisaidia haja kubwa. Sidharau hizi mkeo mamangu. Sidharau hizi zileta. Sasa nikaona hii hali itafikia pabaya. Nikamvumilia kama mwanaume, nikasema haina shida, wala si utumwa. Nikamvumilia. Imefikia hatua sasa too much, kujisemea wazungu, too much imezidi.
Ndio mwanangu.
Ananiweka saa 12 mpaka saa 7 mchana nimekaa kama ng'ombe. Yeye ananikalia juu. Ananikalia juu. Unajua kabisa mimi mwanao nina mbavu za paka ziko tatu mbili. Si anataka kunivunja mimi spinal cord. Mimi naenda hospitali nikalazwe au lengo anivunje kiuno changu nisababishwe matatizo na yeye. Huyu ananikosea adabu huyu. Kwa hiyo nikasema mamangu mimi huyu kabla ya kufikia maamuzi ya kumpa talaka, kwanza nikushtakie wewe. Hili nitakapofikia kutoa maamuzi sahihi nisionekane mimi mbaya, maana ishafikia hatua na kana kitu rohoni hapa. Tena kinajaa hapa mama, mpaka nafikia hatua naota roho. Kwa nini niote roho mie? Sasa nimekuja hapa bwana, nimeona kuamua maamuzi sahihi mimi siwezi. Nilitaka nimpange talaka huyu. Nimwache, ila akasema si vizuri. Ngoja nije kwa mama nimshtakie, yeye ndo atatoa majibu aliyokuwa sahihi. Ila mwanao amenikera. Kwa nini mimi anitie heka heka nihangaike?
Sawa mwanangu, sawa mwanangu, taratibu basi, taratibu, pole mwanangu.
Inauma.
Sawa. Ehe. Mwaija vipi? Anasema mume wako ya kweli?
Usinikonyeze. Usinikonyeze, sitaki unafiki.
Hebu niambie bwana. Anaongea mume wako ya kweli? Eh?
Unajua mama,
Unajua mama nini? Eh? Alafu kuwa na adabu.
Kanifinya.
Kuwa na adabu. Kwanza ujue unakaa hapa na nani?
sio kufinya, nilikuwa nasogea
Sawa eh? Kuwa na adabu. Unajua hapo unaongea na nani? Eh? Mbona unakuwa hivyo wewe? Eh? Haya. Cha kufanyisha hivyo mume wako vipi? Hivi wewe una haya eh?
yaani
Wewe una haya wewe? Eh? Na cha kumfanya hivyo mtoto wa watu kitu gani? Mume ulimtaka mwenyewe huyo? Eh? Haya, kwanza kuhusu hiyo mimba. Uliona nani kubeba mimba hiyo? Hiyo mimba umebeba ya dunia nzima. Kwamba ndio una mimba, mume huyo apike, mume huyo umweke juani, adeki. Eh? Ndio nini? Hiyo ndio adabu nzuri? Na kuuliza wewe, acha kumwangalia mume wako, fanya adabu. Eh?
nisamee tu mama mdogo, nisamee tu, nilikuwa ilikuwa siku moja, ilikuwa siku moja, siku moja.
Siku moja kitu gani? Huyu ana akili mpaka amefikia kuja hapa? Eh? Mbona unafanya mambo ya ajabu mwanangu? Kwa hiyo uonekane sisi unatutukanisha huko nje au mtaani kwamba wewe ndo tulikulea hivyo au mimi ninavyoishi na baba yako hapa ndani. Kuwa na adabu. Baba yangu pole sana. Yaani nimekusikia kote unaongea, ila naomba mimi unisamee mimi mama yako. Ila huyu nitaongea naye. Ukiondoka naye leo hapa, akirudia tena mrudishe. Sio umtaki mume. Wewe sio umtaki mume.
Ah, mama mdogo usiseme hivyo.
Eh? Wewe unaona hata mimi unaona wanangu wote. Ulikuwa unaona babako anamfanyisha kazi, namuonyesha vyombo. Kwa hiyo mimba imekuwa kitu gani? Ndio nyinyi mnasababisha wanaume wanatoka nje ya ndoa kwa ajili ya vitu kama hivyo, wanaogopa kurudi nyumbani. Na kuomba jiheshimu. Nalo usinitie aibu mimi. Si ndio eh? Kwa hiyo onekane ndio malezi aliyopata kwao, kwa mama yake alimwambia hivyo.
Ndio mama mdogo.
Sawa. Na ukirudia, yani nimesema ukirudia, baba akirudia mrudishe.
Ah, hapana.
Utakuja kula ugali wa kengele hapa.
Sirudi mama, yaani mama mdogo, yaani
Eh, sitaki yani nini?